Maisha bora kwa Yesu, maisha bora wakishindana katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Haleluya! Watashindana, tutapanga mipango, maisha bora wakituloga katika jina la Yesu aliye hai. Leo anakusanya wakituloga. Maana huyu jamaa ameshuhudia, watamani kumloga, hulogeki ndugu yangu. Kwa Yesu imetoka ikirudi pancha. Haleluya! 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 Ana meremeta. Yesu anawaka waka hivi. Hivi ndivyo Yesu anawaka waka Masia. Toka Zebulon Shilo pamoja na Baba. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu tena katika jina la Yesu. Haleluya. Ni siku njema na ya baraka. Kwanza tuite siku mbaya. Maana siku ikiwa mbaya, ukisema mbaya inakuwa mbaya zaidi. Na afu ikiwa mbaya ukasema njema, unakuwa umeibariki. Sio Bwana Maruvanda? Kwa siku ya leo ni njema sana. Ni siku iliyojaa baraka, iliyojaa utukufu wa Mungu. Hata kama hatuonani sawa sawa kimwili, maana uko mbali sikuoni, lakini rohoni tunaonana pamoja. Tusalimiane kwa njia ya satellite. Sawa sawa. Barikiwe sana. Wenyewe tunaonana, lakini kuna watu kule hatuonani vizuri. Lakini mtandao huu unatuunganisha pamoja. Tusalimiane ndugu yangu. Barikiwe. Asante sana. Haleluya. Haleluya. Ninachosema katika jina la Yesu kwa moyo wangu wote, nikwambie tena na tena, usiogope. Tunakwenda kumaliza mwaka, yaliyo mbele yetu ni makubwa. Kuna kulipa kodi mwezi wa kwanza, kuna kupeleka watoto shule, lakini tusiogope, maana Mungu yuko pamoja na sisi. Lakini yako mengine sio matatizo. Kwa mfano mtu anasema, mchungaji niombee, si kodi ya nyumba nitapata wapi? Hilo sio tatizo. Wewe unakaa tangu mwezi wa 7, wa 8, wa 10, wa kwanza, kwani nyumba yako hiyo? Amen. Ndio. Lazima ujifunze kujua kupanga mipango yako. Mambo yako muhimu yawemo kwenye diary. Mwezi wa kwanza natakiwa kulipa kodi. Mwezi wa kwanza natakiwa kupeleka watoto shule. Naweza nikaugua. Ukipata 100,000 unachukua 20,000 unapeleka benki. Ili ukiugua ikusaidie. Unapeleka benki kila mwezi angalau 10,000. Au kwenye SACCOS pale unaweka angalau 10,000. Sema amen. Nilisema wiki iliyopita Mungu huwa hatembei na mabwege. Na andiko ninalo. Anasema kwa kuwa umekataa maarifa, nami nimekukataa wewe. Mungu hatembei na mafala. Hakuna fala katika Biblia Mungu alitembea na yeye. Mungu alitembea na watu wote walikuwa sharp kufikiri, sharp kuamua mambo ya maana. Ndio maana baba zetu wale, ndio maana wale baba zetu waliweza kutawala dunia, sababu walikuwa na akili.
Sasa wewe huwezi kuwa unakaa nyumba ya mtu, asante brother, alafu umekaa tu Mungu nisaidie. Alafu umekaa tu nyumba ya mtu mwezi wa kwenda wa pili, huna utegemezi, alafu unaanza kusumbua watu, jamani, sisi nitafanyaje? Sina kodi ya nyumba, sina nauguliwa kwenu. Damu anapita ni pamoja na kuugua au kuuguliwa. Lazima ujiandae, siku nikiuguliwa, siku nikiugua, nini kitanitoa hapa? Na hasa kama ulishikashika vihela hivi. Sema amen. Sema amen. Mimi na ndugu zangu fulani wamezaa watoto, wenyewe wanazaa watoto, alafu bahati walikuwa wanazaa kama vipaka hivi, vinazaa afu vinamwachia mamangu marehemu ndio anatunza. Kwa mamangu ametunza mitoto ambayo hajazaa yeye, imemtesa mijukuu, hata shukrani ikawa haina. Wenyewe wanazaa tu wanampelekea kuzaa. Sasa bahati ya bibi na bibi wanapenda watoto. Unamzaa watoto wamezaa, ulizaa wa nini? Maana tunazaa watoto afu anasumbua wenzake. Si nitafanyaje na watoto wanne? Sina, ulizaa wa nini? Ulimwengu wa leo nakushauri katika jina la Yesu, futa kama kuna mtu ataishi kwa ajili ya watoto wako. Sahau. Kwa maana mbili, lakini moja ya msingi, siku za mwisho upendo utapoa. Kwa usitegemee mtu atakuwa na budget ya mtoto wako. Usitegemee hata maana kuna watu wengine hapa nafuu kanisa langu ni kanisa mengine kama ile ambayo nilikuwa nao miaka 8 iliyopita. Kabisa mtu anakazana na watoto wapendo wala hawana upendo, hao watu wangu wote wako nyumbani hawana upendo. Kwa anatumia maandiko kwa faida yake yeye. Kisa tumekutana hapa, tulikutana kanisani kusali, sio kutunzana watoto. Tunza watoto wako mwenyewe. Tulikuja hapa kusali. Hatukuja hapa kulipiana kodi. Jamani, Bwana asifiwe, sisi nitafanyaje wapendwa? Tena mwingine anatuvizia kwenye kanisa la nyumbani. Majaribu ni mengi wapendwa, hapa nilipo kodi sina, shetani amejinua. Hatukuja hapo kulipiana kodi za nyumba. Tulikuja kusali kumtafuta Mungu aliye hai. Maana mpaka sioni watu kule mwisho, na bahati umekuja, Mungu amekule. Nakupa akili. Hakuna mtu ataishi kwa ajili ya watoto wako. Hakuna mtu anafanya kazi TRA au benki au analima kahawa ili atunze watoto wako. Kila mtu anafanya kazi kwa ajili yake na watoto wake. Na wewe fanya kazi kwa ajili yako na watoto wako. Ndoa nyingi ambazo hazina amani ni zile ambazo nyumbani anakaa mjomba, mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi. Hiyo nyumba haitakuwa na amani hata siku moja. Ukitoka nje kuna shangazi, kuna mtoto wa shangazi, kuna mtoto wa mjomba, hata faragha ya nyumba haipo. Ukipita chumba hiki tu ukitaka kubusu mke wako ametokea mtoto wa shangazi, unashinda kubusu mke wako. Ukipita huku jikoni amekaa majitu mengine, hata yani nyumba inakuwa ndogo. Huyu ananuka kikopa cha blue, huyu kikopa cha njano, huyu kikopa cha njano, cheusi. Nyumba inakuwa ndogo. Na nyumba hiyo kama haitakaa kuwa na amani. Itakuwa ni nyumba ya vikao, kusutana, mtoto wa binamu kamfinya mtoto wa shangazi, mtoto wa shangazi kamfinya mtoto wa huyu, ni kusutana. Mama, mimi mama nina neno leo kabla hujalala. Asante brother. Nina neno kabla hujalala mama. Kuna mtu nini? Kila mtu akae na watoto wake. Kila mtu akae na watoto wake. Sema amen. Kila mtu tuishi kwa utaratibu. Maandiko yanasema tuishi kwa utaratibu. Utaratibu ni pamoja na kutunza watoto wako mwenyewe. Sema amen. Na sisi wakati tunatunzana hapa ilivuruga kanisa kweli, ikaa kusutana. Yaani kuna upande kanisani kuna upendeleo. Yule mwenzangu mtoto wake alifukuzwa shule akamchangia. Mimi yani ndio yani kaeni pale mwana pana ukabila, ole wako kamchangia kabila lako. Yaani kama pana ukabila kabila hivi. Siku za mwisho upendo utapoa na kuomba sana tunza mwenyewe watoto wako. Sema amen. Sema amen. Tuimbe, tuimbe, tuimbe. Tuimbe, tuimbe, tuimbe. Tuimbe, tuimbe, tuimbe.
Tumepona, tumepona. Haleluya. Tuimbe, tuimbe, tuimbe. Tumepona, tumepona. Tumepona, haleluya. Tuimbe, tuimbe, tuimbe. Tuimbe, tuimbe, tuimbe. Tuimbe, tuimbe. Tumepona, tumepona. Tuimbe, tuimbe, tuimbe. Tuimbe, tuimbe. Mimi na baba toka seru ya baba zikwe na mimi, usiri waya we na mimi pamoja. Kinanda cha Bwana sikwe na mimi pamoja. Tuimbe, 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 tuimbe. Tuimbe, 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 tumepona yo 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 yo. Haleluya. Naomba ukae, asante sana. Sasa watu wa Mungu, narudia pale pale pa kusema Mungu atakusaidia sana. Sema amen. Nitaweka mkono juu yako, utapata afya. Nyota yako itapata afya. Unaweza kuwa na nyota ikawa haina afya. Ikikutana na nyota ya Asmani au na Yusufu yako inasinyaa, haina afya. Maana wakati mwingine sio kwa umetenda dhambi, unatoka ukoo mwepesi. Wako watu wanazaliwa na ukoo mwepesi, au niseme una damu nyepesi. Kwa hiyo ukikutana na yako inamezwa, na kwa sababu unatoka ukoo mwepesi, maneno ya baba yako aliyekuzaa yalikuwa sio mazito, hayana kitu ndani, ni kama debe ambayo ina mafuta. Lakini Mungu amekuleta hapa kwa mtu mzito. Anasema Swahili, wewe mzee upako, mbona unapenda kujisifia sana katika ulimwengu huu wa kupigana vita Freemason? Nani anisifie? Unajua watu hawajajua. Ingekuwa mazingira ni mazuri, watu wengine wanatambua unachotenda, huna sababu ya kujieleza. Lakini unang'ang'ana kutoa miba wanaokutupia. Alafu mimi ni mhubiri ninayempenda Mungu.
Miongoni na kimsingi najieleza, miongoni ukitaka kuwa adui wa Jehova, anza kubeba au kugusa utukufu wake. Ukitaka kuwa adui wa Mungu, anza kubeba au kugusa tu utukufu wake kwa vile anavyokutumia. Hamtafika mbali na mahusiano naye. Amen. Kwa hiyo mimi naelewa kwamba kimsingi nakuwa sina roho ya kujisifia, nakuwa na roho ya kujieleza. Mungu hutembea na wanyenyekevu. Wanyenyekevu Mungu anawapa neema, lakini wenye kiburi anawazidi, anawashusha. Mimi nawaambiaga watu, sema wewe mzee, wewe mchungaji, Mungu atakushusha. Sio na kiburi, sababu ameniinua. Sasa nishushe wapi tena? Sababu alinitoa kule chini. Sasa ameniinua. Maana yake aliona unyenyekevu wangu. Sasa umekutana na mtu mzito, ukifungua moyo wako, nyota yako itakuwa na afya. Sema amen. Sema amen. Miongoni mwa vitu ambavyo Mungu alivizungumza sana kwa Musa, watu hivyo hawavisemi sana. Alisema kama mkiingia mkataba na mimi kupitia zile amri 10, mkakubali kuwa na ushirika na mimi, nitawatangulia. Toka 21, tumeweka mkataba leo, mimi na ninyi Israeli, kupitia amri 10 hizi. Huu ndio mkataba wetu. Tumesha saini mkataba huu. Sasa katika mambo nitakayotenda ni haya. Kwanza, sintaweka magonjwa ya Wamisri juu yenu. Kutoka 21. Yaani kuna magonjwa, niseme lugha kali kidogo, mnauguaga wenye dhambi. Yale magonjwa ambayo wenye dhambi mnauguaga, Mungu anasema sisi hatutaugua. Watu wa Mungu magonjwa yao huwa yanaishia malaria tu. Mimi naambiaga mke wangu watoto wakiumwa, naambia mke wangu mpe tu mtoto huyu, mpe na nini ile metacafeine tu. Tukapime, ana kisukari huyu. Ma unapima na mashaka na kisukari, ambaye hapa hamna kisukari. Huyu ni malaria, tumpe metacafeine, hakuna haja kwenda kusumbua kwenda Siku moja mtoto wangu mmoja mdogo, sababu mkubwa anaitwa Salome, alikuwa anaugua malaria. Sasa mzee Peter akati bado anafanya kazi ya udaktari pale Lugalo. Tukamwita mzee Peter, njoo mpime bana mtoto wao. Anaugua malaria. Mzee Peter akaja na kasindano kale. Salome anakimbia analia.